Nikukaribishe, niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tuna topic, na topic ya leo nasema kama unakumbwa na majaribio haya nane, jua baraka zako ziko karibu. Kuna majira na kipindi na muda ambao unapitia changamoto, na vita inapoongezeka, usipoweza kupotea njia, unaweza kujikuta unaelekea kwenye safari. Wana wa Israeli walipoambiwa na Mungu anataka kukombolewa, vita ilikuwa kubwa. Farao akaanza kuwaonea zaidi, kusoma Kutoka 3 kuanzia 3. Lakini tunaona kitu cha kushangaza, baadaye wanakuja kutoka kwenye mikono ya Farao na kwa nguvu kubwa na kwa mkono hodari wa Bwana. Lakini pia Zaburi amesema Daudi, Zaburi 23 anakuambia, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti usiogope mabaya, maana Mungu atakuwa gongo lako na fimbo yako. Ataandaa meza mbele ya watesi wako, atakupaka mafuta na kikombe chako kitafurika. Sasa kuna vitu vya msingi lazima uvijue, uvielewe na uvitafakari. Tunaona majaribu pia yalimkuta Yusufu, Mwanzo 37:3 mpaka 8, lakini pia Zaburi 105:19, lakini pia maandiko pia anasema tanuru ni kwa dhahabu, lakini kila mtu anajaribiwa kwa sifa zake. Sasa haya yaangalie, je, yanatokea kwenye maisha yako? Kwanza ni jaribu kwenye huduma yako. Kama wewe ni mtoa huduma, iwe ni ya kimungu au ni huduma labda ni mwalimu, ni huduma au ni kiongozi fulani, angalia, je, una vita? Kama unamtegemea Mungu na vita ikaongezeka na hauendi nje ya Mungu, basi jua ni majira yako. Lakini cha pili ni kufichwa. Kuna kipindi utafichwa hata kama unaona unafanya kitu ambacho kinaweza kukufanya uwe maarufu au ufike mbali au kijulikane kitaifa na kimataifa. Kwa hicho ni kipindi ambacho unawekeza, ni kipindi ambacho unapanda mbegu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya 12 mstari wa 24 anaweka wazi, asema mbegu, chembe ya ngano isipokufa itabaki hali ile ile bila kuzaa matunda, lakini ikifa ina maana ndipo itazaa mazao mengi. Lakini tatu ni kukatishwa tamaa. Kuna watu watakatisha tamaa. Unataka kufanya kitu kikubwa au unalenga kufanya jambo kubwa, lakini utapata vitu, watu watakao kukatisha tamaa katika ile safari. Lakini nne ni jaribu katika uaminifu. Je, unaweza kuwa mwaminifu kwenye masuala ya fedha, kwenye masuala ya mahusiano, kwenye masuala ya kazi, kwenye masuala ya huduma? Lakini tano ni jaribu la baraka. Je, unaweza kutembea katika baraka? Unaweza kukuta kwanza unapitia kwenye kipindi ambacho sio, unakosa fedha, unakosa kibali, unakosa neema. Kwa hiyo unaweza kuona hivi nini kinachoendelea, lakini hicho ni kipindi ambacho Mungu anakupima, anakujaribu. Je, kipindi hichi sina hii, naweza kubaki katika njia kuu au naweza kutoka nje ya reli nianze kutafuta njia nyingine? Lakini sita ni wivu. Watu wataanza kuonea wivu, lakini pia na wewe unaweza kuanza kuwa na wivu. Kwa Mungu anaweza kuwa anakupima, je, wewe ni mtu wa aina gani? Lakini saba ni imani, kipimo cha imani. Je, unaweza kusimama jaribu likija? Majaribu yatakuja. Je, utaweza kukaa katika imani? Kwa hiyo hilo pia unakuta ni jaribu la kukupima. Lakini nane ni kujitoa, moyo wa kujitoa. Je, unaweza kuwasaidia wahitaji? Je, unaweza kuzingatia kutoa labda fungu la kumi kwa usahihi? Je, unaweza kuzingatia kutengeneza agano na Mungu la uaminifu katika kujitoa mwili wako kwa ajili ya utumike kwa ajili ya kazi yake, labda Injili na vitu kama hivyo. Unaweza kujitoa kwake. Kujitoa si mpaka fedha tu. Ndio maana unaweza kutoa mwili wako kama dhabihu. Ndio maana Yesu anasema fedha sikutoa, dhabihu sikutoa, ila mwili wako nilikuwekea tayari. Kwa hiyo ndio maana pia Yesu anamwambia mapenzi yako Baba yatimie kwenye maisha yangu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.